Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758674313. Mimi msimuliaji wako Rahma binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743217522. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni tuweze kujifunza na kuburudika pia. Kijoboi anaingia vitani pasina kujua anapambana na mtu wa namna gani. Lengo ni kulipiza kisasi kwa yale Zidu katili alomtendea. Pasina kujua anauchezea moto ambao anashindwa kuuzima. Anawaokoa watoto waliotekwa na Zidu, Mary na Isaac, ila Zidu anajibu mapigo kwa kuiteka familia nzima na kuisweka porini. Ujanja ujanjani. Twende pamoja ndugu msikilizaji kujua nini kiliendelea. Na hii ni hatua ya 6. Moyo wake ulimuuma sana Kijo. Aliipenda familia yake, japo ni muda mrefu hakuiona. Mwili wote ulimtetemeka kwa wasiwasi. Alimjua vizuri Zidu, akupangua lile alilopanga. Wakati akihangaika kumpigia, ghafla meseji ikaingia kwenye simu yake, mbio akaenda kuifungua. Ilikuwa ni video. Huku mikono ikitetemeka, haraka haraka akaanza download, macho yake hayakuamini. Zidu alimkata kweli kichwa mdogo wake pekee wa kike. Nilikupa dakika 5, uwe umeleta hiyo mili katika msitu pande kumwokoa dada yako. Umeshindwa sasa. Jaribu kumwokoa baba yako. Una dakika 15. Tik tak, tik tak, tik. Kila la heri. No, Zidu. Kijo alipiga ukunga, akipiga magoti chini. Machozi yalimchuruzika kama bomba la maji. Wazo lililokuwa kichwani kwake ni kuwaokoa wazazi wake tu. Akili yake sasa ilienda kuchanganyikiwa. Pasina ridhaa yake, pasina kujua kwamba anatakiwa wapeleke wale watoto ndo wapewe wazazi wake. Akajikuta ameingia ndani ya gari yake na kuiondoa kwa kasi kuelekea msitu pande. Ulikuwa mbali sana tena sana na pale alipokuwepo. Alikanyaga mafuta kwa mwendo ambao si wa kawaida na hatari kwa maisha yake, ajali ikiwa nje nje. Muda ule wote Mary alibaki akimshangaa Kijo pasina kujua kwa nini kachanganyikiwa vile. Kwa muda ule mke wa Kijo alikuwa akaenda msituni kutafuta dawa. Pale walibakia wawili. Tayari alama ya kengele ilishagonga katika kichwa chake. Ilikuwa ni lazima aondoke eneo lile. Ila je, vipi kuhusu Isaac na vile hakuwa anafahamu? Akajaribu kumbeba pia alishindwa. Isaac alikuwa mzito. Mary akakosa raha. Au aondoke amwache? Wazo hilo akalipinga baada ya kukumbuka jinsi ampendavyo mtoto yule. I swore to protect him, and if he died, we will die together, but I can't leave him alone. Niliapa kumlinda, na kama kufa basi nitakufa naye, ila siwezi kumuacha. Mary akawaza akiwa akajishika tama. Ghafla akapata wazo. Akatabasamu, akanyanyuka pale na kuzunguka nyuma ya nyumba. Aliporejea alikuwa na wheelbarrow lile la miti na tairi moja mbele. Akamnyanyua Isaac akampakia kwenye wilbaro lile. Huyo akaanza kuondoka kutoka eneo lile. Nchi ya Tanzania ilizizima, furaha ilitawala. Kwa mara ya kwanza mtu mwenye hali ya chini kabisa kiuchumi, ambaye hakuwepo na usomi wowote, elimu yake ikiwa ni darasa la 4 la mkoloni, aliyeishi kwa kutegemea kilimo, Mr. Max Maliwale alikuwa kashinda tena kwa kishindo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba yake aliyeishi maisha ya shida na familia yake yenye mtoto mmoja aitwaye Bryson. Mzee Max wakati matokeo yakitangazwa bado hakuamini. Akakumbuka maisha yake alokuwa akiishi. Leo yeye na familia yake wanaenda Ikulu. Mtu alokosa hata hela ya kununulia mtoto wake begi aliokota barabarani baada ya yule